Naitwa Walter Guma, mchambuzi wa uchumi. Kwa kweli kuna jambo hili ambalo limeletwa hivi sasa, mkataba hii mitatu ambayo imesainiwa ni mikataba ambayo Watanzania walikuwa wanasubiria itakuwa ni mikataba ya namna gani, na kwa jinsi ambavyo mkataba huu ulivyo kwa hivi sasa, naamini kwamba Watanzania wameweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kusikiliza mawazo ya Watanzania wote, kuanzia viongozi wa dini, akaenda wataalamu mbalimbali, akaenda wanaharakati na Watanzania wote kwa ujumla, ameweza kuwasikiliza na akatumia wataalamu wake ndani ya serikali, na wameweza kutujia na mkataba ambao ni mkataba ambao kwa kweli umeweka maslahi ya Watanzania mbele. Tumeweza kuona kwa mfano sasa hivi watu walikuwa wanajua ni miaka 100, lakini rais amesema ni miaka mkataba unasema ni miaka 30, na hii imelala kwenye zile standardi za kimataifa kwamba angalau mkataba katika uwekezaji katika masuala ya bandari isizidi miaka 15, 25 mpaka 30. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika zile standardi za kimataifa tumeweza kukidhi. Lakini vile vile ukija kuangalia katika mkataba huu umeweza kuona kwamba sasa hata Tanzania tumeingia ubia na kampuni husika. Kwa upande wa kiuchumi tunaenda kunufaika kwa asilimia kubwa. Katika asilimia 100 unaweza kuona kwamba kiuchumi Tanzania tunaenda kuneemeka kwa takriban asilimia 60. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mkataba huu kwa kweli umeweza kutangaza na kuleta neema kwa Watanzania jinsi ambavyo wengi ilikuwa ni ndoto yetu. Tumeweza kuona kwamba serikali katika mkataba huu wamewapa gati namba 4 mpaka namba 7, lakini gati namba 0 mpaka 3 tumeweza kuona kwamba wanaweza pia kuingia ubia pamoja na TPA, shirika letu la bandari hili, katika kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwekeza na kufanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya mustakabali wa uchumi wetu. Bandarini panaenda kuchangamka kibiashara kwa sababu kwamba wanaenda kuwekwa washindani ili waweze kuifanya bandari iweze kufanya kazi kubwa zaidi, iweze ikafanya uwekezaji mkubwa zaidi, lakini vile vile ikahakikisha kwamba inaleta mapato makubwa na mengi zaidi, na hivyo Watanzania wakaweza kunufaika na bandari. Isiwe ni bandari jina, lakini ikawa ni bandari ambayo inaleta maslahi mapana kwa Watanzania. Kwa hiyo ni jambo hili ambalo limefanyika pia limeweza kuwaunganisha Watanzania. Rais ameweza kuwaunganisha Watanzania kwa sababu watu walitaka kugawanyika kupitia bandari, lakini rais ametuleta pamoja. Viongozi wa dini wamekaa pamoja, viongozi wa kisiasa wamekaa pamoja, wanaharakati wamekaa pamoja, na sasa hivi Tanzania inazungumza lugha moja kama vile baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyotuacha. Lakini tumeweza kuona pia kwamba bandari au hawa wawekezaji DP World wamepewa miaka 30, lakini miaka hiyo 30 kutakuwepo na kupima uwezo wao na namna ambavyo wanafanya kazi kwa kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hatuwaachi hivi hivi, maana yake ni kwamba kila wakati serikali kupitia wataalamu wake watakuwa wanapita na kuona kwamba shughuli zinakwendaje, uwekezaji ukoje. Wakiona ndani ya miaka 5 kwamba uwekezaji unasuasua, pengine uwajibikaji ni wa chini, lakini pia masoko yamezidi kudumaa, serikali inaweza kuterminate huo mkataba.